Kwa hiyo wewe Tina ambaye ni mteja, unapoenda kwa DJ Matrix kwenye peji yake unaona kitanda ni shilingi ngapi? 200,000. Utakachokifanya wewe Tina, unampigia simu DJ Matrix, nimeona hiki kitanda umeposti shilingi 200,000. Sasa nakipataje? Matrix anakuhakikishia tunakuletea, ukishaona mzigo ndo utalipia. Josh, sijui kama unanielewa.
Nakusoma.
Nataka mnielewe vizuri. Sasa Tina anaona okay, huyu mtu ni mwaminifu, kama mzigo mpaka ufike ndo nalipia, basi okay. Sasa mkishakubaliana, wewe unamwambia location, labda mimi nipo Fuoni. Fuoni sehemu gani? Fuoni ukitoka hapa sijui kibanda cha kuingiza movie mbele. Ah, okay. DJ Matrix anampigia Josh Furniture. Hapigi tena kama muuza furniture, anapiga kama na yeye ni mteja. Anamwambia huyu Josh, Josh, hichi kitanda nimeona unauza shilingi 400,000. Josh anasema ndio. Okay, sawa. Nataka kifungwe, si free delivery? Ndio. Peleka Fuoni sehemu ABC. Josh anatuma kijana wake wa delivery, wanabebaga na bodaboda wale, pikipiki.
Ah, je, kufeli kubeba kitu.
Sasa Matrix anamwambia Josh Furniture kwamba pale nyumbani mtamkuta mke wangu, kwa sababu wewe si wa kike uliyepiga simu kule. Tunaenda pamoja mpaka pale. Kwa hiyo anapewa location kabisa kijana wa delivery. Akitoka pale Josh, kijana wa delivery, anawasha pikipiki rrrr mpaka Fuoni ilo eneo ABC. Mmenielewa vizuri eh? Akifika pale huyu Matrix anakupigia wewe Tina, dada, mzigo nimepakia unaletwa. Tafadhali kijana wa delivery usimwambie tumekuuzia kitanda shingapi, kwa sababu hawajui kama tunauza bei hii, sisi tunafanya seli seli. Kwa hiyo wewe Tina hautomwambia kijana wa delivery chochote. Umeshaona kitanda kimefika, ni kweli, unampigia Matrix, nimeona mzigo na nimeridhika. Matrix anakutumia lipa namba.
Wanangu walipa.
Sijui unanielewa? Wewe Tina, kwa sababu umeshaambiwa usimwambie huyu kijana, unamwambia basi sawa, ngoja nikalipie. Na kijana kwa sababu anajua kwenye kulipia, si bosi anajua. Kwa hiyo ametulia. Wewe Tina unalipia kwa DJ Matrix 200,000. Ukishalipia kwa DJ Matrix anakublock, umpati tena. Anamblock na Josh, hampati tena.
Sure.
Sasa wewe Tina unatoka unamwambia kijana wa delivery, nimeshalipia mzigo, naomba kitanda kishushwe unifungie. Kijana wa delivery anaona freshi. Anapotaka kumpigia Josh sasa kwamba malipo yameshaingia nishushe kitanda, Josh anasema hapana. Dada, mbona mzigo haujafika kule? Wewe unapompigia Matrix humpati. Wewe Josh unajua Matrix ni mume wa huyu. Unampigia na wewe humpati. Ndio wewe unasema mimi nilipigiwa na mume wako. Tina unashtuka, mume wangu gani? Mimi niliwasiliana na nyie, namba ipi? Namba hii. Kwa hiyo Josh anakuja kugundua namba moja ilicheza kama muuzaji wa furniture, namba hiyo hiyo wakati wa pili imecheza kama mume. Hapa nani katapeliwa, muuza furniture au dada Tina?
Both teams to score.
Wote kwa pamoja.